Mimi ni Mkongomani, nakaa hapa Tanzania, na mimi ni mwanamemba wa Lucha, natoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa nilikuja hapa kwa kusherekea siku ya Genocost ambayo ni siku ya kumbukumbu ya mauaji ambayo yanapitikana nchini Kongo miaka 30 iliyopita. Sababu kwetu kama Wakongomani ni muhimu sana kuendelea kukumbuka hiyo siku, kuendelea kukumbuka wenzetu ambao walifariki, kuendelea kusisitiza haki ifanyike, sababu watu ambao waliwaua mpaka leo wanaendelea kufanya hiyo hawajaadhibiwa na sheria kufatana na mabaya ambao walifanya, na pia kuendelea kuomba amani, sababu mpaka leo nchini mwetu mauaji, vita na kubaka watu yanaendelea kupora mali ya Kongo. Kwa hiyo kwetu ni muhimu kuwa hapa kukumbuka tena hiyo siku, kuendelea kupiganisha kusudi haki na amani irudi Kongo na tuishi katika amani kama nchi zote, kama nchi zingine barani Afrika. Kwa hiyo mwaka 98 tarehe 2 ya Agosti kulianza kingine kikundi cha waasi ambao kinaita RCD, na hiyo kikundi kilifanya mauaji mengi Kongo, na ni sababu ya hiyo kikundi ndio siku ya leo tumeisimamisha kwa siku ya kusherekea hiyo kumbukumbu ya mauaji yote ambayo yanapitikana Kongo. Kwetu ni muhimu kama nilivyosema kusherekea sikukuu hii, sababu ni muhimu kukumbuka watu ambao walifariki, sababu tukipoteza hiyo kumbukumbu hiyo mambo yanaweza kurudi. Ni muhimu kuendelea kupigana kusudi Kongo iishi katika haki na katika amani. Kwa hiyo kwetu hiyo siku inatokana na hiyo mwanzo wa hiyo siku ya mapigano, inatokana na hiyo mwanzo ya hiyo uasi wa RCD ambao ulifanya uliua watu wengi nchini mwetu.
Sisi kama UWAWAMA tumeamua kufanya maadhimisho haya na kuungana na wenzetu kwa sababu mshikamano ni sehemu ya mapambano yetu kama UWAWAMA au kama wanawake wavuja jasho, na vile vile ni sehemu ya kazi yetu kupaza sauti mahali popote ambapo wanawake wamekuwa wakionewa, wakinyanyasika na kudhulumiwa. Tumeamua kuungana na wenzetu na kuonyesha mshikamano dhidi ya mauaji ya kimbari yanayofanyika nchini Kongo na mauaji na madhila yanayowakuta wanawake katika sehemu ya vita huko nchini Kongo, kwa sababu wanawake wanapitia mambo mengi ikiwemo ubakwaji, udhalilishwaji, ukandamizwaji pamoja na unyanyaswaji kwa ujumla. Na sisi kama chama cha ushirika inatugusa na tunawaasa wanawake na jamii yote kwa ujumla kupinga vikali mauaji yanayofanyika nchini Kongo na uporwaji wa rasilimali za Afrika. Vile vile tuna laani vikali mauaji yanayofanywa sehemu zote ambazo vita inatokea ikiwemo Palestina, Sahara Magharibi na nchi nyingine ambazo zinakumbwa na vita ikiwemo Sudani ya Kusini. Tunajua kwamba panapotokea vita wanawake wengi ndio wanakuwa wanaumia, kwa sababu wao ndio kundi kubwa linalokumbana na madhila hayo. Wao ndio wanaohangaika na watoto, wao ndio wanaohangaika na kutibu majeruhi, wao ndio wanaopitia udhalilishaji, ubakwaji. Hivyo tunawaasa wanawake wenzetu na watu wote kwa ujumla kupaza sauti pamoja nasi ili kupinga vitendo vya kidhalili na kikatili vinavyofanywa na vinavyosababishwa na mataifa ya magharibi kuharibu Afrika yetu na kusababisha machafuko katika bara letu na udhalilishaji kwa wanawake.
Sasa leo tulikuwa na maadhimisho hapa ya kumbukizi ya mauaji ya kimbari ya Kongo, lakini pia kuadhimisha madhila ya wahanga wa mauaji ya kimbari kule nchini DRC. Kama ambavyo wengi mmefahamu, hata sasa nchi ya DRC iko katika vita, lakini hili ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, na kwa takribani miaka 30 iliyopita kumekuwa na mfululizo wa vita ambapo watu zaidi ya milioni 6 wamepoteza uhai wao, mamilioni wakipoteza mali, lakini pia Wakiishia ukimbizini, wengine uhamishoni, wengine pia wamepata ulemavu wa kudumu, wengine pia wamebakwa na madhila kama hayo. Lakini isivyo bahati ni kwamba kumekuwa na mwamko mdogo ama mguso mdogo juu ya madhila yanayotokea katika nchi ya Kongo, na kumekuwa ama kumezuka tabia ya kuanza kuona kama ni jambo la kawaida, ni jambo linalotakiwa kustahimilika, ama ni jambo ambalo si tatizo kubwa, lakini ni jambo ambalo tunazungumza maisha ya watu zaidi ya milioni 6 waliopoteza uhai, jambo ambalo ni hasara kubwa kwa kila Mwafrika, lakini ni hasara kubwa kwa utu. Kwa hiyo tumekusanyika leo kupaza sauti zetu ya kwamba kinachoendelea nchini DRC si tu hakikubaliki miongoni mwa wana Kongo, lakini hakikubaliki kwa Waafrika, lakini pia hakikubaliki kwa jamii iliyostaarabika ya ulimwengu. Kwetu sisi wengine tunafahamu kadhia ya Kongo msingi wake ni mifumo kandamizi ya kiuchumi na kisiasa inayotawala ulimwengu. Mfumo wa ubepari umekuwa ndio kiini kinachopelekea madhila yanayojiri nchini DRC. Vita hivi kwa kiasi kikubwa vimehusiana moja kwa moja na uporaji mkubwa wa rasilimali, hasa rasilimali madini, lakini pia mazao ya misitu, ambapo makampuni makubwa ya kimataifa yamehakikisha kuwa na udhibiti wa rasilimali hizi, lakini pia kuwa na udhibiti na waporaji wa ndani wa rasilimali za nchi ya Kongo. Tumeshuhudia mataifa jirani ya Kongo yakishiriki moja kwa moja kudumaza ustawi wa Kongo, lakini pia kulemaza jitihada za Kongo kuja pamoja kwa kutumia nyenzo kama ukabila na vitu vinafanana hivyo. Kwa hiyo tunadhani sisi masuala haya yote yanapaswa kukoma. Kwanza, jamii ya Afrika inapaswa kuwa mstari wa mbele kukabiliana na mfumo wa kiuchumi na kisiasa unaopelekea adha hii, kwa maana ya ubepari katika sura zake zote. Lakini pia jamii ya Afrika hususan wavuja jasho wa bara hili wana kila sababu ya kuja pamoja na kushikamana na ndugu zao wa Kongo ili kukabiliana na vibaraka wa ndani, viongozi ambao kwa kweli hawatokani hata na watu wa Kongo wenyewe, chaguzi zilizogubikwa na hila, rushwa na makando kando ya kila aina. Kwa wavuja jasho wa Afrika ni wajibu wao sasa kushikamana na ndugu zao wa Kongo ili kudhibiti vibaraka wa ndani na kupunguzia kasi mabepari wa nje na hatimaye kuvua nguo mfumo wa ubepari wa ulimwengu ambao unaleta kadhia ndani ya Kongo. Sisi wa Tanzania hapa, udugu wa Tanzania na wa Kongo ni wa zama zote. Wamanyema walioko Kongo ndio Wamanyema walioko Tanzania, Wafipa walioko Kongo ndio Wafipa walio Tanzania, vile vile na kabila zingine nyingi sana. Kwa hiyo nje ya mipaka ya kikoloni iliyowekwa na madola ya kibeberu ya Ulaya, sisi tumekuwa ndugu kwa zama zote. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kushikamana kwa zama zote. Mipaka ya kikoloni isiwe sababu ya sisi kudhibiti mshikamano baina yetu, kwa sababu sisi kwa mfano wa Tanzania hata sasa kiuchumi, bandari yetu ya Dar es Salaam, mzigo mkubwa katika nchi nyingi ambazo unakwenda ni nchi ya DRC. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi zinaathiriwa moja kwa moja na kinachoendelea nchi ya Kongo. Kwa hiyo nasema wito wetu siku ya leo, siku ya tarehe 2 ya mwezi Agosti, ni siku ambayo inapaswa kuadhimishwa na watu wote wa bara la Afrika, kama ambavyo kuna heshima katika siku ya maadhimisho ya mauaji ya kimbari ya Rwanda, kama ambavyo kuna heshima katika siku ya maadhimisho ya kimbari ya watu wa Armenia, kama ambavyo kuna heshima katika siku ya maadhimisho ya kimbari ya watu ya Wayahudi wa Ulaya, Holocaust. Hivyo hivyo watu wa Kongo wanastahili heshima hiyo ambayo sisi wa Afrika ndio wenye wajibu hasa wa kuja pamoja na kuipa umashuhuri siku hii kwa nia ya kukomesha madhila ambayo yanajiri katika nchi ya Kongo, kwa sababu ustawi wa Kongo ni ishara ya moja kwa moja ya ustawi wa Afrika na Waafrika walioko katika bara lote la Afrika, lakini pia Waafrika walioko nje ya bara la Afrika. Afrika moja, Afrika huru, Afrika ya kijamaa. Asante sana.
Nalingi yo Kongo, banyokoli yo mboka na biso.